Naona umenitafuta, nimeambiwa kila napoenda ana amekutafuta, amekutafuta. Sijui ulikuwa unasemaje?
Mimi nina swali moja tu.
Mhm.
Hivi ni kweli mchungaji wenu anakataza kutongoza?
Usiseme mchungaji wenu. Na wewe sasa hivi si unataka, si umekuja maana yake unataka uwe na wewe awe mchungaji wako.
Ana kigugumizi.
Aha. Kwa maana ya kwamba hujajua kwa nini anakataza kutongozana.
Ndio.
Ni iko hivi, mazingira mengi ya kijana kutongozana na mabinti, na kwa bahati mbaya walio wengi wanakuwa hawajaokoka. Unakuta wameparamiana, ndio maana ndoa nyingi sasa hivi nakuta ameolewa mwezi wa kwanza, mwezi wa saba amejifungua. Ni kwa sababu gani? Misingi inayokuwa imewekwa. Sasa sisi eneo la kutongozana hilo halipo. Ila mtu akitaka kuoa kuna utaratibu anaufuata, kama ambavyo vijana wazee wa zamani walikuwa wakitaka kuoa wanafuata mtu mzima. Jamani, nataka kuoa, naomba nifikishie taarifa yangu kwa binti fulani. Yalikuwa anakuwa vizuri na ndoa zinaendelea vizuri sana, ila eneo la kutongozana anajaza fomu ambayo inaeleza maisha yake yote, ili kijana binti amkubali mtu ambaye anajua ni mtu wa namna gani.
Utaratibu gani sasa?
Umeelewa?